Kupitia mradi huu tumepata manufaa kwa kuwa na umeme wa uhakika wakati wote, ambayo inatuwezesha wateja wetu ambao tunaowahudumia kupata huduma kama inavyostahili, ikiwemo huduma ya mama na mtoto, na hivi karibuni tunategemea kuanza huduma ya upasuaji na mashine zote ambazo zinazohitajika kama mashine ya usingizi, mashine kwa ajili ya watoto kuwapa joto, mashine ya kumonita mgonjwa akiwa kwenye operation, zote zipo, ambao vifaa hivyo vyote vinatumia umeme.
Zamani tulikuwa tunatumia gharama nyingi sana, na zaidi ukiwa na mgonjwa ndio zaidi hela inafanyaje, inazidi kumtoa mgonjwa hapa kumpeleka kituo kinachofuata kama kilomita 45. Usafiri hapa na pikipiki mpaka kule ni shilingi 20,000, na ile muda ambao ni mchana, ikiwa usiku inazidi zaidi ya hapo, mtu hawezi kukupeleka, anaweza kukwambia hata 30,000.
Wananchi walikuwa na adha kubwa huko nyuma, makazi, afya, vitu vilikuwa shida sana. Mtu hata akivunjika mguu mpaka umpeleke Dutumi, nauli shilingi 20,000 kwenda na kurudi 40. Lakini saa hizi tumepata huduma za upasuaji, tumepata huduma za umochwari, ilikuwa hakuna hapa. Mtu akifa hapa basi ndio leo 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 unazika. Kwa hiyo tunasema hilo nalo tunalishukuru kutokana na huo mradi wa umeme.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.